Mpenzi wa Mwananchi Digital, kama ambavyo unafahamu, sisi ni kituo ambacho kinaongoza kwa mambo ya hoja za mijadala ya michezo, na leo tuko hapa Mwananchi kijiwe cha kahawa. Tuko na ndugu zetu hapa tumewakuta wakibishana mambo mbalimbali. Hapa ndiko kuna kuenea mambo mengi ya hoja za kimichezo, na leo tuko na ndugu zetu hapa wanajadiliana juu ya sakata linaloendelea la kiuongozi ndani ya klabu Simba. Jamani, mko salama? Ehe, naomba leo tujadiliane. Nimesikia hapa mna mjadala mzuri hapa kuhusu yanayoendelea ndani ya klabu ya Simba. Labda shida ni nini? Yaani shida ya Simba iko wapi? Nyinyi mnavyoona kwa jinsi ambavyo mmeendelea kubishana.
Kwa nini watu wameng'ang'ania Mangungu aondoke, Try Again aondoke? Nani alikuwa amekabidhiwa jukumu la timu? Alikuwa amekabidhiwa jukumu la timu ni nani? Kama amekabidhiwa Try Again, tunampelekea lawama nani? Na wakati yeye ndio kabeba dhamana ya Mo. Na Mo anakiri mimi pesa nilikuwa natoa. Sisi tumlaumu nani? Wakati yeye kasimama pale kama badala ya nani? Badala ya Mo. Sisi tumsalaba wote anao yeye.
Haya, huyo Idi jamani. Mwingine mwenye hoja?
Simba kiukweli sasa hivi tumefika kwenye hatua hii kutokana na viongozi wetu bwana, kuanzia kwenye ngazi ya uwekezaji kuna tatizo, na kwenye upande wa wanachama kuna matatizo. Matatizo kwa upande wa uwekezaji ni kwa sababu kwamba wanatoa pesa katika upande wa usajili inasajili vibaya, timu inaenda vibaya. Kwa upande wa viongozi wa uwekezaji kupo kimya. Kwa upande wa wanachama nasema kuna matatizo. Matatizo yanakuja kwamba kuna kiongozi wetu mkuu anaitwa Mangungu na wajumbe wake. Pesa zinavyotumika vibaya, usajili mbovu, mpaka sasa hivi kufikia hatua huu ni msimu wa tatu hawajachukua kombe la ligi kuu wala FA. Ni kwa sababu ya uongozi wao ni vile vile ni mbaya, kwa sababu kwanza hawana mahusiano mazuri katika viongozi katika hizi pande mbili. Mimi ninavyoona kwamba katika upande wa uwekezaji na upande wa wanachama hakuna maelewano mazuri katika utumiaji wa pesa vizuri. Naona kuna shida kubwa sana kwenye upande wa viongozi, kwa sababu upande wa Mangungu mpaka sasa hivi hatujachukua kombe lolote na Mangungu kakaa kimya. Upande wa Mo watu hawajachukua kombe hii mara tatu mfululizo. Leo hii tunaona kiongozi mkuu ambao ndo alikuwa mwekezaji ambao alimwachia nafasi Tiageni amekuja na kuanza kuwaambia upande wake wa uwekezaji wajitoe kwenye nafasi zao, na kweli tushaona wajumbe wamejitoa na yule kiongozi ambao upande wa uwekezaji ambao alipewa nafasi Tiageni akajiuzuru. Lakini pia bado mpaka sasa hivi tena kuna upande wa wanachama wanashinikiza bwana Mangungu atoke na wajumbe wake watoke. Ndio maana nasema kwamba mimi kama mwanachama wa Simba, mdau wa Simba, kwamba tatizo kubwa la Simba tulipofikia hapa ni tatizo la viongozi upande wa uwekezaji na upande wa wanachama. Mangungu na watu wake, wajumbe wake, pamoja Mo na bodi yake ya uwekezaji, kuna matatizo. Mimi hayo ndo maoni yangu.
Labda kwa upande wa mwekezaji shida iko wapi? Kama anatoa pesa. Yaani kama anatoa pesa kila kitu kipo. Sasa shida yake iko wapi?
Ninavyosema kwamba kwa upande wa uwekezaji kuna matatizo ni kwamba wewe unatoa pesa ili timu isajiliwe vizuri na ifanye vizuri. Unatoa pesa, hela itumike katika mpangilio uliopanga wewe kiongozi, kwamba wachezaji wasajiliwe bora, walipwe vizuri, timu ifanye vizuri. Viongozi wako walio hapa zamani hawafanyi hivyo. Je, anatakiwa kuchukua hatua ni nani?
Basi hatua kama hii ikachukua.
Amechelewa. Huu ni mwaka wa tatu, kombe watu hawajachukua kombe na timu inafanya vibaya. Na maana kiongozi mwaka wa kwanza, kama kiongozi umetoa pesa watu wasajili vizuri na timu ifanye vizuri, mwaka wa kwanza umekosa ubingwa, mwaka wa pili unakosa ubingwa, huu mwaka wa tatu ndio unakuja kusema eti naona kuna tatizo kwenye upande wangu wa uwekezaji, nitoe viongozi wangu na mimi ndio inabidi nirudi kwenye timu. Kwanza mimi nasema kuna tatizo kwa sababu huyu kiongozi mara kwanza alikuwa mwekezaji wa timu na alikuwa ndo mwenyekiti wa bodi. Kilichosababisha mpaka kae pembeni, alisema mimi na majukumu mengi. Kwa hiyo namtafuta mtu wa kushika nafasi yangu akae. Amekaa pembeni miaka mitatu, tumekosa kombe, timu haijafanya vizuri. Leo hii anarudi anafukuza viongozi wake wale wa bodi, anataka kurudi yeye mwenyewe. Uone kama kuna problem hapo. Kwa maana majukumu ya kazi yameshaisha. Huyu kiongozi wetu mkubwa ambao ndio mwekezaji alisema mimi nakaa pembeni kwa sababu na majukumu mengi ya kufanya. Kwa hiyo timu namwachia Tiageni asimamie. Tiageni amepewa majukumu, timu ameshindwa kuendesha vizuri. Mpaka sasa tumefikia hatua hii, timu inakufikia hatua nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi. Tumekosa kombe la klabu bingwa na nini ligi kuu, tumekosa kombe la FA mara tatu mfululizo tumekosa. Leo hii ndio kiongozi anakuja kusema bwana, mimi kuanzia leo nataka nirudi kwenye nafasi yangu ile ile, eti wote Tiageni amenishauri mimi nirudi kwenye nafasi yangu mwenyekiti. Hapo tunashindwa kuelewa hapo kuna shida gani? Tunashindwa kuelewa. Toka mara kwanza kiongozi alitoka kwa sababu gani? Kwa nini sasa hivi anataka kurudi? Shida ni nini? Timu inafanya vibaya. Kwa nini timu inafanya vibaya? Kwa nini? Nani akuchukua hatua? Si mwekezaji.
Ndio mwenye timu yake. Sina unaona kama watu waliowapa dhamana wameshindwa kufanya kazi inavyotakiwa. Sasa kuchukua hatua ni nani? Miaka mitatu yote hii tunakosa ubingwa, timu inafanya vibaya. Nani wa kulaumiwa kama sio Mo mwenyewe Dewji? Mimi ninavyoona pale kiongozi mkubwa kulaumiwa ndio yeye mwenye hela, ndio mwenye timu. Yeye ndio mwekezaji, si ndio amechagua viongozi wa kusimamia kwenye bodi yake ya uwekezaji. Kama ameendesha vibaya miaka yote hiyo amewavumilia vipi mpaka amefikia hatua hii? Timu ikifanya vibaya kumbuka hata yeye mwenyewe brand inashuka. Umeona? Nani mashabiki wanapungua uwanjani, uuzaji wa jezi, uwekezaji kwenye klabu, watu kuwekeza, wanashindwa kuwekeza. Timu inafanya vibaya, nani atatoa hela yake kuja kuwekeza kwenye klabu yako? Je, hapo utakuwa unapanda au unashuka? Sisi tulikuwa tumefika kwenye hatua kubwa sana. Simba imecheza robo finali klabu bingwa karibuni mara tatu au mara nne. Ndio kujumlisha na shirikisho karibuni mara tano tumeshiriki sisi. Lakini leo hii sisi tumerudi nyuma hatua 10. Tumesonga mbele hatua 20, sasa hivi tumerudi nyuma hatua 10. Kwa sababu gani? Kwa sababu viongozi sisi hatuna viongozi wazuri. Tumefika hatua nzuri, tunataka sisi timu tufike hatua nzuri zaidi kwamba tuchukue kombe klabu bingwa au shirikisho. Lakini leo hii hata dalili ya kuchukua hatua, hata kufika hatua tena ya robo, sidhani kama tunaweza tukafikia hatua hiyo mwakani. Kutokana na jinsi aina usajili na timu yetu inavyoendeshwa sasa hivi, viongozi kuna shida, kuna makundi mengi pale. Kuna mgawanyiko mkubwa sana kwenye upande wa uwekezaji na upande wa wanachama.
Sawa, lakini kwa upande wa wanachama wengi wanasema kwamba kina Mangungu katiba inawanyima kuwa na nguvu licha ya wao kuonekana upande wao una nguvu. Yaani hapa tunaliangaliaje ili kuwapa wao lawama kwamba wao wana nani? Alafu plaza hapa anataka kuchangia.
Haina shida. Unajua kiongozi kwa upande wa Mangungu wa wanachama ambao sisi yule ndio kiongozi wetu tuliomtegemea. Sisi ndio tumemchagua kwa ajili ya tusimamie maslahi yetu kwenye upande wa klabu. Lakini cha ajabu leo hii baada ya kuambiwa wanatakiwa kujiuzuru kuanzia yeye mwenyekiti Mangungu na wajumbe wake, ndio leo anasema oh, labda katiba inatubana, sijui labda mambo hayajakaa vizuri, labda umeona bwana, haya mambo yatakuwa aseme kabla miaka mitatu yote hii kwamba kama kwenye upande wa bodi wananyimwa fursa au kuchangia mada, kutoa maoni yao, watakuwa aseme mapema mbele ya wanachama, waitishe mkutano wanachama watuambie, jamani, mimi nimechagua kama mwenyekiti wenu, lakini mimi sina nguvu, katiba tuliotengeneza mimi hainibebi, inanibana. Kwa sisi tujue kama tumefeli wapi. Lakini leo hii mtafaruku umetokea upande wa bodi, wanafukuzwa wajumbe na yeye Mangungu naye anaambiwa bwana huku naye vile vile atoke na wajumbe wake, ndio unasikia bwana oh, kwa Mo kuna shida, si yule hela zilikuwa zitoki, si bwana mimi katiba inanibana, si nani. Sasa sisi tunamuelewa vipi Mangungu? Muda wote alikuwa wapi? Kwa nini asingetuambia mapema kwamba aitishe mkutano atuambie, kwa sababu yeye ndio kiongozi tumemchagua sisi, tuna imani naye kwa upande wa wanachama. Sasa kama kakaa kimya mpaka leo hii timu imefanya vibaya, leo hii anashutumiwa ndo anakonja, oh jamani mimi bwana katiba iko inanibana, sio nilikuwa sipewi fursa, sio nikisema sisikilizwi. Hii kiongozi sio kweli. Hii ni kujitetea tu, hawa watakuwa tupishe wote. Hawa watakuwa wote wajiuzuru. Wanachama wa Simba tufanye mchakato, tutafute viongozi wapya. Yaani upande wa wanachama tuchague viongozi wapya. Mangungu hatufai. Na ndio maana hata mchakato wa uchaguzi wake haujaenda halali. Mchakato wa Mangungu ni batili. Hauko sahihi kwa sababu ndio maana bado uchaguzi wake watu wote walilalamika. Wewe wanachama anaenda kula huko nyuma mageti anafungwa, uchaguzi unafanyika, anatangazwa yeye huko, ushe kuona uchaguzi wa hivyo. Kola moja enea. Wanachama walijaa ukumbini, uchaguzi unajiandaa kufanyika, watu wameenda kula, nyuma huku mageti yamefungwa, Mangungu anatangazwa kuwa kiongozi ndio mwenyekiti. Uongozi wa Mangungu hauko sahihi. Kwa hiyo mimi binafsi kama mimi mwanachama wa Simba, mimi sina imani naye Mangungu na wajumbe wake, sio Mangungu peke yake, na wajumbe wake. Kwa sababu muda wote wamekaa kimya, hajatupa mrejesho wowote kuhusu kwenye klabu yetu kwamba bwana kuna shida kwenye upande wa uwekezaji. Sisi tunanyimwa fursa kuzungumza, au sisi bwana hatuna nguvu kwenye upande huu kwa sababu nani katiba inatubana. Sisi tungejua kwamba leo asingepata lawama yote, tungejua bwana Mo na watu wake ndio miayusho, watupishe. Lakini leo hii ndio maana nasema kwa upande wa uwekezaji kuna shida na upande wa wanachama kuna shida, kwa sababu upande wa uwekezaji nao wametoa pesa, lakini pesa hizo hazikutumika upasavyo, usajili mbovu, kila kitu kimekwenda tofauti, hakuna kilichosemwa, watu wamekaa kimya. Upande wa wanachama Mangungu kakaa kimya na wajumbe wake, mambo hayaendi, msimu wa tatu tumekosa makombe, wamekaa kimya. Wao wanapata picha gani? Hawa watu wote wanashabiana, yani wao wote wanajua wanakifanya. Kwa hiyo wote watakuwa tupishe, wakae pembeni. Tuchague watu wa viongozi wengine. Hawatufai kwenye klabu yetu ya Simba, hawatufai, watupishe, wakae pembeni, tuchague viongozi wengine. Hamna upande wa mwekezaji wala upande wa wanachama. Wote hawa hawatufai, wakae pembeni, tutafute watu wengine. Miayusho. Sisi tunapenda mpira, lakini sisi mpira pale hatuna viongozi wa mpira.
Haya jamani, bado tuko kwenye mjadala wetu hapa kuangalia linaloendelea ndani ya klabu ya Simba. Kama ambavyo unafahamu, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Try Again amejiuzulu juzi.
Jana, na baada ya hapo aliyekuwa mwenyekiti kabla yake Mohamed Dewji ambaye ndio mwekezaji amejitokeza na kutangaza kwamba anarejea. Tunaendelea kuchukua maoni mawili matatu kutoka kwa wanachama wa klabu zote, kuangalia watu wa Simba kama kuna Wayanga nao watachangia, wenzao wamekwama wapi, tutawasikia. Kaka, ulikuwa una hoja unasema?
Naitwa Maganga Juma Maganga. Sisi mara nyingi tunazungumzia upande mmoja, upande wa Mo, upande wa Mohamed, lakini katika uwekezaji kuna pande mbili, upande wa Mohamed na upande wa wananchi. Inabidi watueleze wao wanakosaje sauti, na wakati wao wana 51%, wanakosaje sauti? Kwanza hili tulifahamu, huyu ana 49 tu, anapataje sauti? Kwa sababu katika uendeshaji wa timu mara nyingi kinachofanya timu iende isonge mbele ni pesa. Mohamed kama anachukua hatua kwa upande wake wa kulipa pesa, operation zote za timu, wachezaji, makocha na huduma zote za timu, inabidi tuulize na huku upande wa wanachama, wao wanafanya nini? Wanachama wanachangia nini? Au ile 51% wanao hisa 51% zinafanya nini? Lazima hii pia naye tulijue, kwa sababu hatuwezi tukawa tunazungumzia upande mmoja tu wa Mo kwamba yeye usajili labda pesa atoi, labda hivi amekuwa bahiri. Maneno mengi yanazungumzwa kwamba yeye amekuwa bahiri, yule muhindi sijui mbahiri, tunajua taratibu za Wahindi ubahiri. Sasa sisi Waswahili ambao sio wabahiri, wanachama wa kawaida, tumechangia ngapi ili timu ifanye vizuri? Na sisi ndio tuna hisa asilimia nyingi, tuna 51 karibu. Kwa hiyo kimsingi hapa inabidi tuangalie matatizo ya timu kwa ujumla bila kumnyoshea mtu kidole. Sawa, timu haifanyi vizuri, tatizo nini? Uongozi. Uongozi una matatizo gani? Inabidi moja baada ya lingine tuliangalie. Tusiangalie wapi tu, mwekezaji amekaa miaka mitatu anashindwa kuhoji, sasa hivi ndo anakuja kumwajibisha huyu mtendaji wake, anajiuzuru, kiti anakamata yeye. Sasa huyu mwekezaji kachukua hatua hizo, sisi wanachama tumechukua hatua gani? Na kipindi chote cha timu inafanya vibaya, wanachama pia tupo. Sisi tumechukua hatua gani? Kwanza tunawajibika kama wanachama. Zile hisa 51% tulizokuwa nazo, je, kweli tunazitoa? Ile pesa inayohitajika katika usajili na operation zote za timu tunatoa kama wanachama? Kwa sababu tulivyokuwa tumechukua 51% tulikuwa tunajua tuna vyanzo vya mapato ambavyo vinaweza tukaviweka hapo vikasogeza timu mbele. Je, tunatoa? Lawama kwenda sehemu moja mimi naona si sawa. Mohamed amechukua hatua na jopo lake, kawajibika. Mtumishi wake amejiuzuru jana, kawajibika. Sio kwamba yeye ndio mfujaji wa mali, hapana. Yeye amewajibika kama kiongozi, kwa sababu mambo hayaendi vizuri, inabidi awajibike. Kawajibika. Kuwajibika kwake haimaanishi yeye ndio mbadilifu, hapana. Watu wenye hekima uwaga wanawajibika kama mambo wanayasimamia hayaendi vizuri, akiwepo yule upande wa Mo kijana wake. Sisi kama wanachama tumechukua hatua gani? Toka mwanzo tulikuwa tunatoa fungu lile la asilimia yetu 51 ili kuisogeza timu mbele. Tulikuwa tunasimamia miradi yetu vizuri ili tupate ile 51%. Hivi ndio vitu vya kukaa tunaviangalia, tusiangalie upande mmoja tu wa tajiri. Tajiri yeye anatoa pesa, anapoambiwa katika asilimia yako 49 tunataka pesa za usajili, yeye anatoa, na msimamizi wa zile pesa anazotoa ni yule ambaye amemweka katika jopo lake, ambaye ni nani? Try Again, ambaye kawajibika. Sasa sisi upande wetu wanachama tumefanya nini? Hivi ndio vitu vya kukaa tunajadili. Asante.
Nadhani tumemsikia. Na mzee una kitu?
Asante mtangazaji, asante mwananchi. Mimi naitwa Abdalla Uradi Kisao. Mimi siko tofauti na wenzangu, lakini kikubwa watu tunachanganya habari. Pale kuna vitu vinne.
Nimemsikia ndugu yangu hapa, sio vizuri kumjibu, amesema sisi tumechangia nini asilimia 54. Hapo watu wanashindwa kujua. Pale kuna vikundi vinne. Unapozungumzia Mo asilimia 49 na unapomzungumzia asilimia 51, 51 sio wanachama, tunazungumzia klabu. Ukizungumzia klabu maana yake ndio wanachama. Unapomzungumzia Mangungu unamzungumzia ni mwanachama. Hawa watu wawili, hata hawa wanayesema Mangungu ajiuzuru, mimi simpendi Mangungu alipotufikisha. Lakini Mangungu huwezi kumwelezea kwenye mdomo kujiuzuru. Mangungu ndio klabu, amechaguliwa na wanachama, iwe kapita kwa feki, lakini kachaguliwa. Yule kuondoka kwake pale ni mambo matatu. Moja sipendi kulitaja, linaweza likaleta vibaya. La kwanza, inatakiwa kupiga kura. Kama wanachama wa Simba tuko milioni 10 pamoja na nchi za nje kokote kule, inatakiwa milioni 5,200,000 tuseme hapana. Njia ya pili ni kungojea muda wake kuja kupiga kura. Vinginevyo ndio kama anataka kuleta ifanyike vugurugu, damu imwagike, atatoka. Sasa nirudi kwenye mada. Hapa anayestahili kulaumiwa kwa asilimia 99.9 ni Mo. Kwa sababu yeye mambo yake ni mawili tu. Yeye ana asilimia 49 kwamba anachotakiwa kutoa kukipeleka pale, tukitaka hivi analeta, tukitaka hivi analeta. Lakini kuna mwongozo kama ilivyo kwa Mangungu. Kwani Mangungu anacheza? Unajua watu wanachanganya timu na klabu na uongozi na viongozi, vitu viwili tofauti. Mangungu yeye ndio anayesimamia. Akituambia katiba inambana, muongo. Mimi nayo katiba ya Simba. Yeye ndio bosi. Unapomzungumzia Mangungu ndio unaongelea klabu ya Simba. Unapomwongelea Mangungu ndio unaniongelea mimi, mwanachama na wakereketo na vumbi zingine zote. Tatizo liko wapi? Nasema kwa nini nasema liko kwa Mo? Sababu anatuandikia 6 kusoma 9. Sisi anatuandikia 9, anatuambia tusome 6. Lakini anashindwa hata 666 inaweza kuwa 999. Kwa nini nasema hivyo? Ananikumbusha kile kipindi cha marehemu Abbas Gulamali na kaka yake Mohamed Dewji, nani yule nani yule ndio. Kwa nini nasema hivyo? Kwenye input anaingia vizuri, kwenye output anatudanganya. Kwenye kuingia anaingia, kwenye kutoka. Hapa alitudanganya akatuambia sijui anakwenda kufanya nini, ana shughuli maalum, akajitoa, akamleta Try Again. Mimi tangazaji, niangalie vizuri. Huyu Mangungu ni mfanyakazi wake. Kwa asilimia 99 mimi namfahamu kwa matando na makoko. Namfahamu Mangungu na mengine sipendi kuiongelea, sio mahala pake. Try Again ni hao wote ni wa kwake. Ni sawa sawa tu daktari akwambia kaete choo, unapeleka kinyesi. Kwa nini usipeleke banda ama usipeleke shimo? Kwani kinyesi ni choo? Kwamba Mo anajua anachokifanya. Ifike sasa mahara. Mo katusaidia sana katika klabu ya Simba. Lakini ifike mahala sasa atuachie.
Atupishe
Atuachie klabu yetu. Kama ni pesa, kuna wenzie pia yeye katusaidie kipesa. Kuna watu pesa wanazilalia huko Arabu. Lakini atupishe kwa sababu anatusumbua. Mangungu wake, namalizia, Mangungu wake, Try Again wake. Ule uchaguzi yule aliyeshindana naye walimwambia sijui yuko Chadema, sijui yuko nini, wakamfanyia vurugu vurugu. Kwa hiyo mimi nataka kusema hivi, uongozi kwa Mangungu sitaki kulaumu sana kwa sababu hii picha anaicheza yeye kama wanavyotufanyia kule wakina Netanyahu. Mwaka huu wewe kuwa waziri mkuu alafu badilika unitangaze mimi. Kwa hiyo mimi nimalizie kwa kusema tu kwamba anayetuharibia sana sana timu ni Mangungu. Na kufatana na kabila lake hakuna muhindi anafanya kazi ya hasara. Asante sana.
sasa. Mimi nakuunga mkono
Nikimnukuu Murtaza Mangungu leo akizungumza na kipindi cha ITV, moja ya sakata lililokuwa linashika ni nani, yani kitendo cha Try Again kujiuzulu alafu na Mo achukue madaraka hapo hapo. Na yani Try Again anajiuzulu alafu na Mo Try Again anamwambia nafasi namrudishia Mo. Na Mo anakuja tena anamteua Try Again. Hii limeizua mjadala sana. Na Mangungu leo anasema, namnukuu, Utaratibu uliopo ni kwamba pande mbili zinazohusika litapendekeza jina la mwenyekiti wa bodi, atapigiwa kura au atachaguliwa na bodi kuwa mwenyekiti. Huo ndio utaratibu. Ni utofauti na utaratibu uliokuwepo. Makundi lazima yawepo, na sababu kwenye jamii yenyewe lazima kuwe na mitazamo tofauti. Huyo ni Mangungu akielezea kwamba mchakato wa kumpata mwenyekiti wa bodi kwamba lazima wakapigiwe kura, lakini jana Mo kashakuwa mwenyekiti wa bodi baada ya kurudishiwa na nani? Na Try Again nafasi yake, kwa sababu Try Again alipewa nafasi na Mohamed Dewji. Hii ikoje?
Iko hivi. Imesogeza labda ni unajua ndio maana anasema hatusomi katiba. Kuna sheria na kuna kanuni. Mangungu kuongelea mfumo huo ni mahala pake kwa sababu ndio mwenyekiti, lakini hayuko sahihi. Kwa mujibu wa katiba, huyu mwekezaji yeye ana wale wenzake 8 ambayo wanakuwa 9, ile bodi anachagua yeye kwenye kanuni. Sasa usiipeleke kuwa sheria kwamba yeye wamekubaliana. Labda nataka nimalizie mwandishi. Unajua kesho kutwa tunafanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni uchaguzi wa serikali za mitaa Jamhuri ya Muungano. Lakini bosi wake ni waziri mwenye wizara maalum. Tofauti na ule uchaguzi mwingine ambaye unasimamiwa na tume ya uchaguzi moja kwa moja. Kwamba kwenye kanuni ndio yeye alisema mimi nimemteua, na yeye akisema kwamba mimi namkabidhi ile, kanuni yao inasema hivyo. Tusiipeleke kwenye sheria kwamba Mangungu kuliongelee, kama anaelewa hivyo ni kanuni. Sisi tunaweza tukatengeneza leo kanuni hapa kwenye klabu ya Simba, Mnyamwezi hata akija leo usiku atacheza kwa sababu ni jirani na marehemu ni kanuni. Hii ni kanuni kwamba wao amesema namrudishia yule. Sasa hata ukisema kwamba pande zote mbili, sisi wanayetakiwa kutoa ni upande wa Mo. Leo hii Somona alipokufa rais, makamu anatokana katika kile chama ambacho kimetawala. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile iwe wapendekeze, huyu kiongozi wa nafasi ya Try Again anatakiwa atoke wapi? Upande wa Mo. Kwa hiyo ni 6 kusoma 9. Kwa hiyo Mangungu ile akituongelea anatupotezea muda. Kanuni yao wao inasema hivyo. Asilifanye kuwa sheria. Naomba kurejesha.
Sasa mmemsikia mzee hapa. Mwingine?
Sisi wanasimba tusijiingize kwenye migogoro kipindi hiki, hususan sisi mashabiki ambao tunasubiri kuangalia masuala ya usajili. Kipindi cha nacho sasa hivi ni kipindi cha usajili. Tukianza kutengeneza blanda za skendo, tutapoteza muda kuangalia wachezaji walio bora na kutengeneza timu yetu iliyo bora ya baadaye. Kipindi hiki tulichokuwa nacho, tukubali kuwe kuna makosa, kuwe kuna mapungufu, mapungufu hakuna, tumwachie mwenyekiti huyo aliochukua kwa muda akae kwenye kile kiti, atufanyie kwanza usajili. Akishafanya usajili, tuende kwenye kufungua msimu. Tukishafungua msimu, tutaenda baada ya msimu kufunguliwa, tuangalie namna ya kufanya. Wakati huko timu inaendelea kufanya nini? Kutuonyesha kile alichokifanya Mo. Turudishe imani kwake kwa kipindi hiki. Mimi binafsi namrudishia imani Mo kwa sababu kwa wakati alisajili akiwa mwenyekiti nimeona alichokifanya. Hii blanda alozungumzia kusajili kina Sawadogo na nini ni kutokana na watu waliokaa pale kwenye kile kiti, huenda kwa uwezo wao wa kufikiri mdogo au washauri walikuwa nao walikuwa na ushauri wazuri. Swala kusema Mo hatoi pesa, mimi sijaliafiki kwa sababu sijasikia toka kuanzishwa kwa kuanza kwa msimu mpaka kuonyesha msimu, sijasikia mchezaji yoyote akidai mshahara pale Simba Sports. Maana yake pesa inafanyaje? Inatoka kwa wakati. Ina maana wanaokabidhiwa fedha, huenda hizi fedha za bonus, maana yake migogoro mingi ambayo nimepata mimi na bonus ambayo sisi tumesikia kwa juu juu. Bwana, kuna migogoro ya fedha bonus, zinatoka bonus, lakini bonus za wachezaji haziwafikii. Na hata Mo alipotoka Dubai kuja Tanzania ilikuwa ni kesi ya bonus. Wachezaji bonus zao zaidiwa kupewa, sio mishahara. Sema mishahara walikuwa wanapata kwa time. Bonus ndio kwa shida. Na hizi bonus ndio kuna wajanja wajanja ile watatu wanafanyaje? Wanatia mfukoni. Mimi nilimuelewa sana Mo kipindi kile cha ushauri Simba kusema jamani, sasa sisi Simba hii twende kwenye mfumo wa kisasa, twende kwenye mfumo wa mabadiliko. Na kipindi kile Mo wakati anashauri jambo, hata Yanga hawajafikiria kuanzisha hilo jambo. Mo anatoa ushauri huu wa Simba kwenye mabadiliko, Yanga hapo kwenye bakuli. Mo anashauri Simba Sports Club. Kwa nini alishauri? Alitaka kupata chujio moja ambalo litasimama kama kulaumiwa ama kusifiwa, basi asifiwe mtu mmoja. Yaani kama tunavyozungumzia ile mfano, tunaangalia watani zetu Yanga kule. Yanga leo umefanya mabadiliko, umekamilisha ile zoezi.
Yanga si watani zetu, adui zetu.
Sawa.
Wamefanya mchakato wa mabadiliko, wamekamilisha ule mchakato pale, wana rais. Maana yake rais yeye amesimama upande wa asilimia 51 na asilimia 49. Maana yake upande wa mwekezaji na upande wa wanachama. Jambo lolote litakaloharibika ndani ya Yanga, hakuna mtu wa kwanza kulaumiwa au kusifiwa kama jambo baya uzuri ni Engineer Hersi Said. Lakini leo mundani Simba bado tuna makundi, matabaka tunayo kwenye mfumo wa uongozi, na haya huwezi kuyapisha makundi kwa mfumo ule tunaenda nao mpaka sasa hivi. Gari moja lina steering mbili. Sasa mmoja kichochorosha gari kiingia kwenye chaka, atasema bwana, mimi sio mimi nilokunja kona, nilokunja kona wewe. Na anasema sio mimi nilokunja kona wewe. Hilo Simba inausumbua mpaka sasa hivi. Mpaka leo tunaishi na mfumo wa kizamani, tuna wenye viti wawili. Yaani Simba ina wenye viti wawili, mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa wanachama. Yeye anashapita na wakati. Tufikie kipindi tuwe na mwenyekiti mmoja, tuwe na rais. Huyu rais atakayesimama pale, yeye ndo adominate mambo yote ya klabu. Sisi wanachama tukikaa upande wetu wanachama tunamjua huyu ndo anasimamia. Wale mabosi upande wa wawekezaji wakikaa nao kwenye vikao vyao wanajua huyu ndo anasimamia. Haya ndio yalosababisha sisi tufikie hatua hii. Wanachama hawa kumlaumu Mangungu, miaka mitatu nyuma ilianza lawama za Mangungu kwa wanachama. Walianzia wapi? Tunaenda kwenye mchakato wa mabadiliko, tushafikia asilimia 67. Wakati tunafikia asilimia 67, mchakato uliokuja kufa tu hewani kiuniuni tu. Yaani pup, mchakato umezima. Mategemeo yetu tuliotegemea sisi na kilichofanyika ni vitu hivyo tofauti. Mo walipotushauri, wao walipokea, wakaanza utekelezaji, wakaanza kutengeneza mizengo nyuma kabla. Bwana, haiwezekani mwekezaji wewe asilimia 49 mkae watu watatu, unatakiwa hapo kwenye uwe peke yako, tunataka ongeza watu wengine wawili, Mo watatu. Mo kazaliwa Tanzania, mtoka Singida. Wa Tanzania ila na sifa zetu anazijua. Hawa wanachokihitaji ni kitu kizuri sana, ila sio kwa mfumo huu kuingiza mdhamini mwingine, watakuja kuniingiza chaka. Ikitokea mfumo huu tunaenda nao kuingiza wadhamini wawili hapa saizi, mchakato wa mabadiliko ukafeli njiani, maana yake ni nini? Huyu anayekuja pembeni huyu kwanza sio ana uchungu na klabu, atakuja kwa ajili ya uwekezaji tu, sio kitu kingine. Atakachongelea ni maslahi yake kwenye kuwekeza na kile kitakachorudi baada ya kuwekeza kwake yeye. Kesho na kesho kuta mchakato huu ukija kufia njiani kwa wauni wawili watatu wakaua mchakato. Je, huyu mtu ambaye hana uchungu na timu kaja kwa ajili ya kuweka fedha, itakuwaje kwenye kuidai fedha yake aliyotumia na muda aliopoteza? Unaona?
Kwa jina naitwa Yusuf Yasini, ni mwanachama wa klabu ya Young Africans Sports Club. Migogoro au mgogoro unaouona unaendelea ndani ya klabu ya Simba, tatizo ni kuto kuheshimu katiba. Hakuna mwenyekiti anaweza kujiteua mwenyewe. Hakuna mwenyekiti wa bodi anaweza kupewa mamlaka ya kuteua alafu asipewe mamlaka ya kutengua. Ushauri aliyoutoa mwenyekiti wa klabu Mr. Mangungu kwamba ateue bodi iketi ndio imteue mwenyekiti, huo ndio utaratibu wa kikatiba. Asante.
Umemsikia mtani wako hapo? Haya, mtu wa Simba niambie, ndani kwako kukoje?
Kwanza ujue kabisa kwamba mpaka Try Again anajiuzuru pia walikaa pamoja wote. Ukisija ukaona rais anamteua huyu, yeye kama yeye hana uwezo, yeye ni mtamkaji, lakini wameshakuwa wamekaa. Kwa hiyo amesema anapendekeza. Na Mo amesema hivi, nimekaa na wenzangu. Mo amesema nimekaa na wenzangu, tumekubaliana, naipokea hiyo kwa muda. Ijapokuwa ukikuta kumeandikwa kopa kesho itaendelea. Hii kwa muda inawezekana kuendelea, ili ni mawazo mengine. Lakini hajasema nimemteua, naomba kuwakilisha. Isichukuliwe kwamba amemteua, hapana.
Simba ina sura mbili. Ina sura ya mwekezaji, sawa, na ina sura ya upande wa wanachama,
Duniani klabu yoyote.
sawa, ambayo imefanya mchakato wa mabadiliko. Kama Simba ina sura mbili na mtu aliyeteuliwa ni Try Again, wakati ndo alikuwa anashika timu na akaachia ngazi, alafu akatumia neno alilosema mzee hapa, anapendekeza. Sawa sawa bwana, anapendekeza. Je, upande ule wenye asilimia 51 ulishirikishwa vipi sasa kurejea kwa Mo? Kwa sababu ndo huu upande sasa unasema utaratibu uliotumika kumrudishia timu Mo sio sahihi. Sisi tunaelewana?
Sikiliza ndugu yangu mtangazaji. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8 sura ya 9, hawezi kuzikwa rais, lazima makamu aapishwe ili aweze kuidhinisha mizinga ipigwe. Kwamba Try Again mpaka anajiuzuru Sio alikurupuka tu, walikaa. Sasa yule baada ya kukaa kwenye kikao akaenda kutangaza kujiuzuru, akasema lakini pendekezo langu mimi ningependekeza nimrejeshea kijiti hiki, anapendekeza. Lakini sasa hilo la try again tuachane nalo, tuchukue Mo. Amesemaje? Amesema nilipokaa na kamati yangu, nimekaa na wenzangu, nimekubaliana nao kuwa mwenyekiti wa muda. Why big question mark? Kuna utata gani hapo?
Aha, labda kidogo
Mheshimiwa mtangazaji, kwanza hili kuna sehemu ndo tutakuja kutafuta kujua kwamba kuna sehemu nyingine tukaja kuangalia ndio kuja kugundua pia naye Mangungu ni mnafiki. Tunamgundua Mangungu mnafiki kwa sababu gani? Yeye huyo huyo wakati wanachama wanalalamika juu ya mwenendo wa klabu alisema mimi sina nguvu, mimi sina sei. Hii leo sei hii kaitoa wapi yeye kutamka kwa juu zaidi kuliko sehemu nyingine?
Ndugu anasemaje hapo?
Mimi nilikuwa nataka kuzungumza, nilikuwa nataka kusema hivi kwamba ndugu mwandishi ambaye hajashiba kwamba kwa upande wa Mangungu kwamba yeye kipindi Tiageni wanazungumza kujadili swala la Mo kurudi au kumpendekeza, ndugu mwandishi alikuwa na dauti kwa upande huu kwamba je, upande wa kina Mangungu wameshirikishwa vipi, si ndio hivyo? Kwamba nyie sawa, kama ni kanuni na sheria inamruhusu kujiuzuru na kumpendekeza mwenyekiti yule ambaye amemkabidhi kijiti. Je, kwa upande wa kina Mangungu na wajumbe wake wameshirikishwaje kwenye hili? Hiyo ndio mimi nilichomuelewa.
Namsikiliza Mangungu anachosema. Anasemaje? Suala la try again, kujiuzulu na kumpendekeza Mo kuwa mwenyekiti wa bodi ni maoni yake binafsi, nje na utaratibu wa kikatiba. Mangungu yo anaendelea ya Simba Sports Club.
Katiba gani kwanza?
Mwenyekiti wa bodi anachaguliwa na wajumbe wa bodi kwa kupigiwa kura, hivyo tutamchagua mwenyekiti wa bodi kwa mujibu wa katiba. Nani huyo? Mangungu. Anaendelea anasema hakuna wasiwasi wote wajumbe wa bodi kujiuzulu, sawa, kwa sababu wamejipima na wameona wanahitaji changamoto mpya, sawa. Hivyo wajumbe wengine watateuliwa upande wa mwekezaji, sawa, waje tuchague mwenyekiti mpya wa bodi, tufanye kazi ya kuijenga Simba. Umemsikia Mangungu huyo?
Wewe umemwelewaje? Samahani kwanza, mwache. Wewe umemwelewaje?
Namaanisha yani mimi nilichomuelewa kuna upande wa mwekezaji na upande wa wanachama. Mangungu anasema upande wa mwekezaji ndio wajumbe waliojiuzulu mpaka sasa. Kwa zile nafasi Mo wajaze basi au zijazwe kwa upande wa mwekezaji, alafu waingie kwenye chumba wachague sasa mwenyekiti wa bodi.
Si ndio?
Si tunaelewana?
Kabla ya mic kupokea.
Tofauti na anapinga kitendo cha try again kumpa nafasi nani? Kumrudishia kiti Mo. Umeona? Kwa hiyo tumeelewana hapa. Hapa tumeelewana eh? Eh? Tunataka yani mjadala wetu sasa. Tueleweshane kuanzia hapa sasa. Haya tueleweshane sasa hapa. Jamani tuko sawa hapo? Haya twende kazi.
Leo mwenyekiti wa bodi hatuko naye. Hao wajumbe walojiondoa kwenye nafasi zao, ni nani atakayopata nafasi ya kuainisha upya kama sio kumpata mwenyekiti wa muda? Hilo tunarudi pale pale. Lazima kuwe na mtu ambaye atasimama kama mwenyekiti kwa kipindi hicho, ambaye atasimamia kuorodhesha majina ya wajumbe wapya ambao watapelekwa kwenye mkutano wa bodi, kwenye kikao cha bodi, ambao kikao hiki cha bodi kitenda sasa kufanya uchaguzi wa kuwalasimisha kwamba sasa hao ndio wajumbe wa bodi. Tushamaliza wajumbe wa bodi, tunamvunja mwenyekiti, hakuna kiti, wajumbe tuchagueni mwenyekiti. Huo ni utaratibu wa muda mfupi tu. Maana nikasemaje, ule muda mfupi aliopokea Mo sio dhambi. Kipindi hiki lazima tufanye utafanyaje maboresho bila kuwa na mtu ambaye anasimama pale kama ndo faino? Lazima uwe na faino muda hata siku tatu awepo.
Sasa mimi swali langu, kwa nini kwanza wasirudi kwenye kikao kama anavyosema Mangungu, alafu pale ndo atoe mtu? Yaani maelekezo haya yatoke hapo.
Kikao cha kwanza, samahani, kikao cha kwanza kwa mujibu wa maelezo ya Mo tulivyomsikiliza jana, walishakaa. Na ndio maana nimesema wamekaa wao kwenye jopu, wakakubaliana kwenye kukubaliana kwao, kapendekezo na mapendekezo yao. Mmoja mapendekezo alisema akiwemo alioachia ngazi mwenyewe aliojiuzuru, ambaye alipendekeza mimi ni mwenyekiti na mimi nimekubali kwa mwenyekiti wa muda.
Jamani, kahawa ya moto hii.
Namalizia kwa kusema hivi.
Kahawa ya moto hii.
Tarehe 20, mtangazaji, naomba unisikilize. Tarehe 20 mwezi wa 7 wenye viti wote wa serikali za mitaa watajiuzuru. Nisikilize vizuri. Atabaki mtendaji tu pale ofisini. Lakini siku ya kupiga kula, kabla ya kupiga kula, tutaambiwa tumpigie kula mtu yoyote miongoni mwetu tupate mwenyekiti wa muda. Pale lazima awepo mwenyekiti ambaye atakayekuwa anaruhusu nyoosha kidole fanya nini. Narudia tena. Kwanza watu ukiwauliza, Try Again alipokuwa anatamka kumpendekeza Mo, alitamka kabla hajajiuzuru akiwa mwenyekiti au baada ya kujiuzuru? Wengi.
Baada ya kujiuzuru.
Kwa hiyo alikuwa sio mwenyekiti. Ndio maana nilikurudisha kwenye makamu na nini, kwamba kwa namna yoyote kwenye kanuni, hata kwenye katiba, lazima awepo mwenyekiti wa muda.
Mangungu alikuwepo.
Ngoja, kuwepo kwa Mangungu nitakupa mfano, sio lazima awepo. Sio ni hivi. Sikiliza, mimi nakupa mifano ya katiba ndio ilivyo. Kiserikali unaambiwa baada ya kufa kiongozi mmojawapo, chama kile tawala kitapendekeza ndani ya siku 14, lakini lazima jina lipelekwe wapi? Bungeni. Kwa hiyo ulikuwepo, ukuwepo, upo. Sio lazima uwepo wewe, kwa sababu unapozungumzia Mangungu, wale waliyekuwepo hata mmoja ndio upande wa klabu. Kikao kila kiwezi kukaa kama hakuna hata mtu mmoja kutoka klabu ya Simba, kwa sababu bosi wetu sisi ni klabu ya Simba, kwamba kama hakuwepo yeye Mangungu, lakini kile kikao mpaka kinapendekeza aliyepokea ngoja, aliyepokea kukubali kwa kujiuzuru Try Again nani? Anayetakiwa kupokea ni nani?
Mo.
Mo. Mangungu amepataje habari? Kama
Mo ataandika nani? Try Again ataandika barua.
anaandika barua kwa nani?
Lazima aandike barua kwa upande wa wawekezaji, kwa upande wa wanachama.
Anamwandikia, hebu tuondoe neno wanachama. Sema kwa klabu. Unaposema kwa wanachama ndio kwa Mo.
Ndio upande wa wanachama kwa sababu club ndio hiyo ndio klabu. Upande wa wanachama ndio yenye klabu.
Sawa. Kwa hiyo ameandikia klabu. Aliipokea hiyo barua huyo klabu kwa maana ya Mangungu?
Nani? Lazima atakuwa obvious, lazima atakuwa amepokea.
Atakuwa ameipokea. Sasa kama ameipokea barua ile inapokuja inakuwa na masharti yake. Hata talaka tu inakuwa na masharti kwamba baada ya kuandika barua, nakala ndio inakwenda kwa Mo ambaye ndio alikotoka, lakini barua inakwenda kule kwenye ile klabu.
Sasa je, mimi swali langu hapo hapo mzee, mimi nijibu. Baada ya Try Again kujiuzulu, Simba inaongozwa kama taasisi kwa upande wake yeye mwekezaji Mo Dewji. Sawa bwana? Na upande wa klabu kama unavyoitambua wewe.
Sawa.
Sasa tayari mtu Mo ambaye alimpa timu kashajiuzulu. Je, bwana Mohamed Dewji Mo ya kwanza alimpa timu nani?
Kwanza tuanzie, alimpa timu. Atuanzie hapa.
Alipewa timu Try Again?
Alipigiwa kula.
Si aliteuliwa kwenye bodi?
Aliteuliwa kwenye bodi.
Aliteuliwa kwenye bodi.
Sawa.
Kwa hiyo kama aliteuliwa kwenye bodi, je, Mo hakuona tena ana nafasi ya kukaa na upande wa klabu kwamba bwana yule nilompa timu karusha taulo?
Ndio.
Sio unaelewa mzee wangu?
Unayo hotuba yake
Hotuba ya nani?
ya Mo alipokuwa samahani kidogo.
Nayo au tuisikie hapa? Anataka tuisikilize wote.
Sio hii, sio hii.
Hivi hiyo.
Siku ile anapojiuzuru yeye alisema nini?
Alisema nimemteua, mimi nimeona na majukumu mengi ya.
Sawa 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 sawa.
Unaelewa mzee wangu?
Vizuri.
Nina majukumu mengi amenikamata, kuna muda mrefu nakuwa nasafiri na nini.
Sawa sawa sawa.
Sawa bwana? Majukumu ya kazi yamenizidi. Kwa hiyo nimemteua nani?
Anatamka hivyo kama mwenyekiti.
Nimemteua Mohamed nani?
Try again.
Salim Abdalla Try Again Mhene amemteua.
Amemteua. Sio alipigiwa kula.
Amemteua kuwa mwenyekiti wa upande wake.
Sasa kama hivyo, je, Try Again angekuwa ameongea kama kabla ya kujiuzuru, ingekuwa tofauti na yule.
Umeelewa? Hawezi kujiongea hiyo kati kama kujiuzulu wakati hajajiuzulu, yeye ndo kapewa timu. Jamani, tunaendaje hapo? Kwa hiyo tunaondoka na lipi hapo?
Hapo kikubwa kuondoka nalo kikubwa, mimi nataka niongee jambo kubwa. Jambo kubwa, ndugu mtangazaji, jambo kubwa la mwisho na mimi naomba tuondoke nalo, mashabiki na wanachama. Narudia tena kuweka rai tena kwa mashabiki na wanachama. Kipindi hiki tusisikize miruzi. Kipindi hiki tusisikize miruzi. Mjomba, karibia. Kipindi hiki tusisikize miruzi. Sisi cha kuangalia, huu ni muda wa usajili. Kwa mimi nawashauri vijiwe vingine vyote vya kahawa, vijiwe vya gazeti na maeneo yote husika ambao wapenzi na mashabiki wanachama wa Simba Sports Club wapo. Ningewashauri kipindi hiki kwanza tuangalie ni namna gani tunaenda kwenye kufanya usajili.
Sisi kwa kipindi hiki kitu chetu cha muhimu kubwa tulichokuwa nacho sasa hivi ni usajili. Kama ni uongozi tuliutaka miaka mitatu nyuma kwamba uongozi uvunjike ukashindikana. Leo kwa tofauti zao wenyewe huko juu ndio wameona kwamba inawezekana kufanyaje kupisha. Sisi muda huu wasituvute kwenye mada zao. Sisi tunachotaka kujua msimu huu Simba nani anakuja, nani anaondoka. Kwa hiyo wapenzi wa Simba, wanachama wa Simba, washabiki, wanazi wote kipindi hiki akili yetu tusiyumbishwe na maneno ya viongozi au watu wengine watutengeza blanda kwa ajili kutaka kutuharibia sisi kwenye mfumo wetu. Sisi tuangalie leo Simba, tuangalie mwezi wa 8 Simba Day. Wasifanye ikawa na mchakato mgumu wa Simba Day kwa kaingia watu watatu kwa mizozo yao hii ya leo, ambayo mizozo hii itakiwa ifanyike miaka miwili nyuma. Siku aleta mizozo hii sio siku rasmi kwetu sisi. Kwa mimi nawashauri na waomba wana Simba wenzangu, ombi hilo kwangu mimi, narudia mara mbili mbili. Twende tuangalie nani anaingia, nani anatoka kwenye kipindi hiki. Mo ashike kiti kwa makosa, ashike kiti kwa uhalali. Sisi tuko tayari chochote afanye. Bosi anuniwi.
Benchika kafunga mjadala hivyo.
Mimi nimekubaliana naye. Na mimi kama mwanachama kuanzia kabla ya Sunderland na baada ya Sunderland nimemkubali kijana wangu Bwana Saidi ambaye ni Benchika, kwamba na mimi nawaomba Daniel 8:29 Mwenyezi Mungu anawaheshimu wenye mvi.
Unakubaliana nalo ile?
Niangalieni. Na mimi nasema tukubaliane Mo, inshallah nimebadilisha kauli yangu, nakubaliana na huyu, tuangalie mbele, wasituchanganye, tuangalie mbele kwamba tufanye hilo kwa muda, awepo hatuwezi kutusajilia. Inawezekana Mangungu kama nilivyosema mwanzo, si mfanya kazi wake akatubabaisha. Nimekubaliana na hilo. Benchika.
Tunafikia tamati kwenye mchakato wetu na au kijiwe chetu cha kahawa hapa Mwananchi, tukijadili hoja ya mtafaruku ambao umeikumba klabu ya Simba baada ya viongozi kujiuzuru na hatimaye aliyekuwa mwekezaji Mohamed Dewji kurudi kwenye nafasi yake. Hiki ni kijiwe cha soka, bado kinajadili mambo mengi yanayohusu soka. Tutakuwa hapa tena siku ya Ijumaa. Tutakuwa hapa tena siku ya Ijumaa katika kuangalia mada nyingine, aidha hapa pa klabu ya Simba au sehemu nyingine juu ya kipi ambacho kinaendelea. Tafadhali usikose kufika hapa na usikose kuangalia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi na mjadala zaidi. Asante.